Wanaoimba mashairi ni baradhuli na wanaosikiliza nao vile vile mabaradhuli. Sijui maneno haya ya kifedhuli mtu anayapata wapi sijui. Kwa sababu ya Mtume Muhammad hupatikana mwangaza, yustadhau bihi min suyufi llahi maslulu. Mtume sallam akachukua kishari chake akamtunza Kaabu bin Zuhair. Tayib, anasema Mwenyezi Mungu, wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humu dhalimun wakafaina ala atharihim, tukafatisha baada ya hao akina Musa na Ruhuban na Ahbar kutangulia, tukamfuatisha Isa bnu Maryama musaddiqan, yeye alikuja kuthibitisha kama anavyosema mwenyewe, sikuja kutengua mimi Sikuja kutengua Taurati. Isa hakuja kuitengua Taurati ya Musa, bali alikuja kuisadikisha na kuinga nguvu lima baina yadaihi minat taurati, ay atba'ana ala athari annabiyina bi Isa bni Maryama, tukampeleka Isa Tukampeleka Isa mwana wa Maryam, bwana wa Maryam, wa arsalnahu aqibahum, tulimpeleka baada yao, musaddiqan lima taqaddamahu min at-taurati wa atainahu al-injil, na yeye tukampa kitabu cha Injili, fiha huda, kitabu hicho ndani yake kuna muongozo wa nurun, na kitabu hicho ndani yake kuna mwangaza. Haiwezekani kitabu cha Mungu alafu kiwaambie watu wamwabudu mwanadamu wenza wao Wakati Mungu mwenyewe anatangaza tauhidi, hiyo haingii akilini. Kwa hivyo hakuna Taurati wala Zaburi wala Injili iliyokuja kutangaza kwamba mwanadamu amuabudu mwanadamu mwenziwe au mwanadamu amuabudu kiumbe mwenziwe, hakuna hiyo. Ili balaa wamelianzisha manaswara baada ya kuondoka kwa Isa kwa karne, kwa miaka 300, karne tatu, ndio anakuja kutokea mtu anakuja kudai, kwani nyie mnamuonaje Isa? Nafikiri Isa alikuwa mwanadamu, yule alikuwa mtoto wa Mungu bwana. Umefahamu? Tayib. Hudan wa nur anzalna alayhi al-injil fihi hudan ila alhaqi, ndani ya kitabu hicho kuna muongozo wa kuwafikisha watu katika haki. Wa nurun yustadhau bihi, na nuru ambayo unapatikana mwangaza kwa nuru hiyo, unapatikana mwangaza kwa nuru hiyo, fi izalati shubuhati, katika kuondosha mambo ya shubha. Ndiyo yule sahaba mmoja anakwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Kaabu ibn Zuhair, ambaye katika wale waliohukumiwa mahala popote atakapokutwa auawe kwa mabalaa aliyoyafanya kumfanyia Mtume na Uislamu. Walikuwa kama watu 17, 18, popote watakapokutwa. Zaidu huyo nani nimemsema, Kaabu bin Zuhair, akaona salama hapa ni penye penye, Mtume yuko Maka, yeye akapenya penya akatangulia kufika Madina. Anajua popote nitakapoonekana, maadamu Mtume kasema vile, sina salama. Akapenya penya mpaka Mtume akarudi Madina. Mtume yuko msikitini, Kaabu bin Zuhairi akaingia msikitini, akaanza kuimba hayo mashairi wanayoambiwa siku hizi, wanaoimba mashairi ni baradhuli na wanaosikiliza nao vile vile mabaradhuli. Sijui maneno haya ya kifedhuli mtu anayapata wapi sijui. Umefahamu eh? Basi Kaabu bin Zuhairi akaimba mashairi mpaka akafika wa inna rasulallahi la saifun yustadhau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu.
Au wa inna rasulallahi la nurun yustadhau bihi, mtume wa Mwenyezi Mungu ni nuru, kupatikana mwangaza kwa kupitia Mtume Muhammad. Kwa sababu watu hawajui hata majazi ya sababu na nini. Kwa sababu ya Mtume Muhammad hupatikana mwangaza, yustadhau bihi min suyufi llahi maslulu. Mtume sallam akachukua kishari chake akamtunza Kaabu bin Zuhair. Watu wakifanya fujo katika kuimba mashairi wanakosea wao, lakini usiwambie wanaoimba mashairi ya dini haya ukawambia hao watu hawana maana. Sio hivyo. Tumefahamiana? Basi ndani ya Taurati kulikuwa kunapatikana mwangaza, Kunapatikana nuru, Mwenye kuifata anafika salama kwa Mola wake. Tunakwenda pamoja. Wahudan, vile vile ni muongozo wa mauidhata, ndipo wa atainahu linjila hudan wa nur, alafu wa musaddiqan lima baina yadaihi min at-taurati, na tulimpeleka kwa ajili ya kusadikisha kile kitabu kilichotangulia kabla yake ambayo ni Taurati, Mu'tarifan bi annaha min indillah, tulimpeleka na kumkirisha akakiri kwamba kitabu cha Taurati min indillah. Watakriru, na kule kurejea rejea, liziadati takriri, Watakriru liziadati takriri, ile takriri ile karara kwa ajili ya kuzidisha kutia mkazo. Wahudan, pia ni muongozo wa mauidhatan, vile vile ni mawaidha, lakini lilmuttaqina, mawaidha yanakuwa na nafasi kwa watu wenye kumuogopa Mungu. Watu wasiomuogopa Mungu, we utatoa mawaidha mpaka upasuke wewe, Lakini wa mauidhatan lilmuttaqina fadhakir innama fadhakir in nafaati dhikra sayadhakaru man yakhsha. Wewe toa mawaidha, ndio kazi yako. In nafaati dhikra, yakinufaisha mawaidha, yasinufaishe mawaidha, wewe fanya kazi hiyo. Yafahamu? Sayadhakaru man yakhsha, atakayewaidhika yule anayemuogopa Mungu. Wayatajannabuha al-ashqa, yule shaqii atajiepusha na mawaidha hayo, ataondoka, hayafanyii kazi yoyote. Alladhi shaqii, ambaye kwa kuyapuuza mawaidha ya Mungu, yasila nara al-kubra, ataingia katika moto mkubwa wa akhira. Thumma la yamutu fiha wala yahya, akisha kuingia motoni huko hawi na uhai wa kusema ana enjoy, wala hafi akasema amegombokana na adhabu. Hiyo ndiyo hali itakavyokuwa. Tayib, lilmuttaqin. Basi waliyahkum ahlul injil, watoe maamuzi ya maisha yao ahlul injil, wale watu wa Injil, bima anzala Allah, kwa kile alichokiteremsha Mwenyezi Mungu, fihi, ndani yake. Ay wa ataina Isa ibn Maryam al-injil wa amarnahu, tukamuamrisha yeye, wa atibaahu, na wafuasi wake, bilhukumi bihi, watoe maamuzi katika kesi mbalimbali zimo ndani ya ile injili yao. Sawa, bilhukumi bihi. Alafu akasema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun, watu wasiohukumu kwa hukumu alizoziteremsha Allah wajielewe tu kwamba wao ni mafasiki, wajielewe kwamba wao ni madhalimu, wajielewe kwamba wao ni makafiri. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukamilishe darasa letu. Wa anzalna ilaika alkitaba bilhaqi. Haya maneno yahamishe kwanza kwa Bwana Mtume. Ona wewe leo uko mubashara, unamsikia Mungu moja kwa moja kama ilivyokuwa Musa wakati akiwa katika Jabali Turi Sainaa. Anamsikia Mungu moja kwa moja, anazungumza naye.
Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah. Jione kama wewe na wewe uko katika Jabali Turi Saina, anakuzungumza hivi Mwenyezi Mungu, wa anzalna ilaika. Hapo ninapotaka ujione ni hiyo kafu. Mungu anazungumza na wewe mubashara, anakwambia wa anzalna ilaika, tumeteremsha kukuteremshia wewe. Sema Mungu anazungumza na mimi, hiyo wewe anasema yeye kuniambia mimi. Wa anzalna ilaika, tumeteremsha kukuteremshia wewe alkitaba, tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani bilhaqi, kitabu ambacho kimeshikamana na ukweli mtupu, kitabu ambacho hakina shaka, kimeshikamana na haki, kitabu tulichokuteremshia. Ai anzalna ilaika ya Muhammad alquran biladili, Qur'ani iliyoshikamana na uadilifu, wasidiki, Qur'ani iliyoshikamana na ukweli, alladhi, ukweli ambao la raiba fihi, haupaswi kufanyiwa shaka. Musaddiqan lima baina yadaihi minal kitabi, kitabu hichi kimekuja kuyathibitisha yale ya kweli yaliyotangulia kabla yake na kuyatoa katika vitabu hivyo yale ya uongo yaliyotiwa ndani yake. Qur'ani imekuja kufanya kazi hiyo. Wa muhaiminan alaihi, alafu kitabu hiki ndio hakaman ala ma qablahu minal kutubi, vitabu vyote tegemeo lao ni Qur'ani. Kama watatuletea Mayahudi Taurati, kama watatuletea Manaswara Injili, tunalinganisha lililozungumzwa ndani ya Qur'ani, ndani ya Taurati limo. Ushafahamu? Kama halimo, maana yake hilo halikuwamo ndani ya Taurati, limeongezwa na watu. Kwa hivyo Qur'ani muhaiminan alaihi ndio nguzo ya vitabu vyote vilivyotangulia. Tunafahamiana?